Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga ndugu Rajab Abdallah amemjibu vizuri sana mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, na hasa hususan katika utekelezaji wa CCM katika nyanja zifuatazo. Wizara ya Afya imeboresha utoaji wa huduma za afya katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo, namna ambavyo serikali ilivyowekeza kwa vifaa vya kisasa vinavyotumika hospitalini hapo, ujenzi wa vifaa vya afya pamoja na zahanati za kutosha katika jiji la Tanga na mkoa kwa ujumla, huku ikumbukwe ya kwamba wizara hii ya afya inayoongozwa na mwanamke mahiri na shujaa wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu amepewa maua yake kwa kazi nzuri anayoifanya na anaendelea kuifanya ndani ya Wizara ya Afya kwa Watanzania wote.
Naomba pia niwashukuru waliotangulia kuzungumza hapa, ambao wameeleza kwa ufasaha mzuri, japo muda ulikuwa ni mchache. Lakini nami niwaahidi mkutano huu ni maalumu kwa ajili ya kuzindua mikutano ya CCM kwenye mkoa mzima wa Tanga likiwemo jiji la Tanga. Timu hii ambayo nimeiunda itapita mitaa yote kuambia ukweli Wanatanga. Nyinyi mnafahamu miezi michache nyuma Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa, aliwaambia Wanatanga kwamba anajipanga yeye na Chadema kuja kuweka mizizi ya Chadema kwenye mkoa wa Tanga. Nilimwambia Mbowe, utakapokuja Tanga kuwadanganya Wanatanga, ukimaliza kuwadanganya Wanatanga, nitaanza tena kuambia ukweli Wanatanga. Na nyinyi leo kuhudhuria kwenu kwa wingi mmemjibu kwa vitendo baada ya kuja kufanya mkutano na maandamano katika jiji la Tanga, mkamdhihirishia kwamba hii Tanga ni ya CCM, kwamba hii Tanga haihitajiki chama kingine. Mwenyezi Mungu awabariki sana Wanatanga.
Amen. Na wewe ubarikiwe pia.
Lakini Mbowe nilimshangaa kama kiongozi mkubwa wa chama, chama ambacho kwenye mkoa wa Tanga hakipo, umekuja kwa madhumuni ya kutaka chama chako kiungwe mkono. Nilitarajia ungetumia kauli nzuri na maneno matamu ukawapigia magoti Wanatanga ili kuwaomba wakiunge mkono chama chako. Badala yake uliwatukana Wanatanga, ukaambia watu wa Tanga unashangaa kwamba unapita maeneo mengine kwenye maandamano Chadema inaungwa mkono, lakini kwenye jiji la Tanga watu wa Tanga wamegoma kuja kwenye maandamano. Ukaambia watu wa Tanga ni wahovyo kabisa. Huku ni kuwatukana watu wa Tanga, huku ni kuwadharau watu wa Tanga, huku ni kuwakejeli watu wa Tanga. Lakini mimi niwaambie Wanatanga, watu wa aina hii hawafai kuungwa mkono hata kwa bahati mbaya. Mtakumbuka miezi michache nyuma, Godbless Lema ambaye ni kiongozi wa Chadema kanda ya kaskazini aliwahi kuambia Watanzania kwamba msimuunge mkono Rais Samia kwa sababu kisa tu za ushungi. Alishindwa tu kufafanua moja kwa moja. Maana yake ni kwamba usimuunge mkono Rais Samia kwa sababu ya Uislamu wake. Sisi hatukulelewa katika maadili hayo. Mwalimu Nyerere na wapigania uhuru waliotengeneza taifa hili hawakutolea katika makabila mbalimbali kwamba sisi, wewe kabila lako ni hili ndio unafaa kuongoza nchi hii, wewe dini yako ni hii inafaa kuongoza nchi hii. Hapana, wazee wetu, chama chetu kilipinga ukabila, kilipinga udini, kilipinga urangi. Ndio maana utaona nchi hii mpaka Wahindi ni viongozi ndani ya chama chetu, ni viongozi katika nchi hii. Kila mmoja anayo nafasi. Mwarabu anayo nafasi, Muhindi anayo nafasi, Muhehe anayo nafasi.
Mluguru anayo nafasi, Mdigo anayo nafasi na Mbondei anayo nafasi. CCM oye! Sasa labda nimwambie ndugu yangu Mbowe, kwa nini Wanatanga wameamua kuunga mkono Chama cha Mapinduzi? Kwa nini Wanatanga hawajaamua kuunga mkono chama kingine chochote cha siasa? Kwa nini Wanatanga wameamua kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa nini Wanatanga hawakuamua kuunga mkono viongozi wa vyama vingine vya upinzani? Ndugu zangu, wamesema waliotangulia hapa. Kwanza ni kwa sababu
Kutoka hapa katika maeneo ya Makorora maarufu Dunia Hotel, langu mejina naitwa Nasir bin Nasir.
ya uwepo wa amani katika nchi yetu, katika mkoa wetu wa Tanga.
Endelea kubakia nasi, endelea kusalia nasi na wakati mwingine tena tukutane, bye bye.
Sisi tuna amani kwenye mkoa wa Tanga.
Hii ni Five Brothers Media, Five Brothers Entertainment.